Okay, nataka niulize swali, nani ambaye hajawahi kuanguka? Anyoshe mkono. Tangu uzaliwe huko kwingine ulikuwa huna akili timamu, lakini ukiwa mtu mzima na akili zote unatembea barabarani alafu aidha umetereza au umejikwaa au umefanyaje, nani hajawahi kuanguka? Bwana asifiwe sana. Ambaye hajawahi, simama. Bwana asifiwe sana. Wewe hujawahi kuanguka ukiwa na akili timamu? Yaani umetembea siku zote, umekimbia, umepita hivi na vile, hujawahi kuanguka kabisa.
Sijawahi kuanguka tangu nizaliwe.
Kweli kabisa.
Labda ikiwa nimelewa sawa, lakini kama na akili zangu timamu sijawahi kuanguka.
Lakini kama umelewa unakuwa umeanguka pia, si ndio?
Kwa nimeanguka.
Huyu sasa ndo alishaanguka kuliko watu wote. Pigia Yesu makofi, asante sana. Big hapo mwanangu. Ukiwa na yani hapo tumeelewa kwamba kama ulianguka mara 6, kuna huyu jamaa ashaanguka mara 150. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hii glory imempendeza, imemfurahisha sana glory. Yeah, okay, yeah, nina maana moja kwamba kila mwanadamu na akili zake zote amewahi kufanya nini? Kuanguka. Lakini akainuka tena. Amen. Yeah. Na si tu kuanguka kwa kubamiza miguu, mwili, kichwa na nini. Wakati mwingine unaweza ukaangushwa hata na bodaboda tu. Wewe ulipanda na akili timamu kaanza mwendo. Sasa inawezekana wewe kwenye akili zako hujawahi anguka. Lakini pia vipi dereva aliyekuwa umemwamini kwamba ni mwanataaluma zaidi yako hajawahi kukuangusha pia? Bwana asifiwe sana. Yeah, Mzee Gabriel, unanielewa? Sasa kuanguka, tumeanguka sana tu mara kadhaa. Haleluya. Tumeanguka. Mwingine hata kwenye jukumu pia. Unaweza kuwa ulikuwa umeanzisha jambo, Mama Veda ulianzisha kuku. Tunaweza tukasema ulifilisika, ulianguka. Banda lile silipo. Lakini kuku, Mungu ana maana yake hapo. Mpe Bwana makofi, kanielewa Mama Veda. Haleluya. Yeah. Mashuleni, kwenye mitihani. Sasa tunaposema kuhusu kuanguka, na kuanguka kuna namna nyingi. Unaweza ukaanguka kiuchumi. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukaanguka kibiashara, ukaanguka kimaisha tu. Kama hivi ulikuwa umeamua labda pengine kuanzisha miradi, lakini naye ikafanyaje? Ikaanguka. Ulikuwa na project zako nzuri, ukaanguka. Ulikuwa kwa darasani unataka uwe wa kwanza, lakini ukawa wa 80. Hilo nalo ni nini? Ni anguko. Unaweza ukawa pia kwenye job tu ya watu fulani hivi, alafu na wewe uko fronti, lakini ukajikuta umeanguka. Sisi tulikuwa wana mishumita. Mimi kule shuleni kwetu nilikuwa mwana mishumita, yani tulikuwa tunafanya ile michezo ya mashindano ya mashule, ya mipira, ya mbio, ya kuruka na nini. Kwenye mbio nilikuwa nachukua nafasi zile mita mbio fupi zile za mita 100, mita 200, alafu tulikuwa tunapiga zile za mita 800 za kijiti, unatoka engo ile ya uwanja mpaka zile. Mimi nimecheza sana na nilikuwa naweza kuwa na nafasi nzuri, lakini kuna ambazo nilikuwa nashindwa, ndio kuanguka. Bwana asifiwe. Nilikuwa najifunza kuendesha baisikeli, nilianguka sana. Bwana asifiwe. Nilianguka na pikipiki mara kadhaa. Huyu jamaa muongo huyu, hakuelewa tu maana. Kuanguka brother, huwezi kuchenga ukiwa hai. Unapua na macho na pumzi na akili, lazima umedondoka. Lazima. Kwanza tu hata ile ya kawaida hivi kabisa, bila kulewa, bila nini, lazima umeanguka. Otherwise sio mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Okay, lakini pia unajua hata ukiugua zamani unapelekwa kwa hospitali pale, alafu kuna nesi anakuja amevaa nguo nyeupe, alafu anakuambia lala hapo kitandani nikudunge sindano, umeanguka. Anakulaza ili ayapate vizuri makalio, alafu apitishe kale ka spiriti. Sasa we mwoga wa sindano ndo unanielewa.
Anapitisha kale ka spiriti kutafuta mshipa, afu waga kabaridi, afu ndio unakiona kile kisindano kinataka kuja kwenye tako, kinaanza kuuma kabla hujafanyaje, umeanguka. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Umefanya nini? Umeanguka. Kwa hiyo kuanguka kupo, lakini kuna Biblia inasema liko anguko ambalo watu watainuliwa. Haleluya. Lakini mahali pengine ukisoma mfano Ayubu 22:29 anasema japo watakuangusha wengine sasa, lakini utasema kuna kuinuka tena. Asa pale kwenye kuinuka ndio raha. Sema amen. Yeah, yani aidha umeanguka kiuchumi, ukifukuzwa tu kazi, umenyimwa ile ajira, umefukuzwa kwenye biashara na kwenye eneo fulani, ile ni anguko pia. Kwa hiyo kuanguka ni roho, kuko mara nyingi sana. Bwana asifiwe sana. Na kuna mwingine ukishindwa kabisa, hujaanguka wiki mbili tatu, mwezi, hujaanguka gizani kujikwaa, hujaanguka mwaka, utashangaa umeshika tu glasi paba chini, kijiko paba paba, kila kitu ndani paba, vyombo paba, glasi paba. Hilo nalo ni nini? Ni anguko, kwa sababu wewe mwilini labda una stamina, labda umejipiga jeki, sema amina. Umejipiga jeki, una stamina, wewe uangukaji. Sasa matokeo yake unaangusha vitu. Unaangusha vitu. Hebu punga mkono kama unanielewa. Okay, tunaongelea anguko, lakini pia kuna mtu kuwa alimwamini Mungu alafu akafanya nini? Akamuacha, aidha kwa jiografia au kwa namna fulani ya maisha au kwa sababu tu alikuwa yuko serious na Mungu, lakini alipofanikiwa pia kidogo akaona yale yaliyokuwa yanamsumbua kwenda kwa Mungu yamefanyaje? Yamepatikana. Pia anakuwa amefanyaje? Ameanguka. Yeye anafikiri kasimama, lakini anakuwa ameanguka, kwa sababu unakuwa umempa adui nafasi. Unapoanza kufanikiwa lazima uongeze mahusiano ya wewe na Mungu, kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye wivu. Akikuonjesha kidogo jambo ukaanza kufanikiwa tofauti na ulivyokuwa, Mungu huwa anataka ayaone yale mafanikio unayaoperate vipi katika jamii, kwa sababu pengine wewe ulikuwa wa mwisho alafu Mungu kakufanya kuwa wa kwanza. Sijui mnanielewa. Ulikuwa wa mwisho alafu kwenye ukoo, kwenye familia, alafu Mungu anakutoa kule mwisho anakuweka mbele, alafu watu wote wanaanza kuona wa kwanza. Mungu amekufanya kuwa wa kwanza, alafu wewe unaanza kuwa unamwacha tena Mungu. Matokeo yake unampa adui au ibilisi nafasi, alafu ibilisi anaanza kumwambia Mungu, umemwona huyu, wewe ulimuinua, ulimkuta chini, niko naye nimemwangusha, wewe ukamuinua, leo mbona hayuko na wewe? Sasa anguko la pili, hapo ndio kuna elimu. Kwenye anguko la nini? La pili. Anguko la kwanza linakuwa lina mahusiano ya wewe na Mungu. Hujafanikiwa, hujawahi kujenga, hujawahi kumiliki vitu vya thamani, uko vile ulivyo. Sasa Mungu anaanza kukutengeneza. Ngoja kwanza nikupe maandiko. Twende kitabu kile cha Methali, sema amina. Kitabu cha Methali ile sura yake. Nataka kwanza uelewe hivi, tunaposema mtu aliyeinuliwa, tuachane na aliyeanguka. Anayeinuliwa ana element zifuatazo. Kwanza, anakuwa na hekima. Mtu aliyeinuliwa ana hekima. Mtu aliyeinuliwa ana maarifa. Mtu aliyeinuliwa ana vitu vya thamani. Mtu aliyeinuliwa, vitu vya thamani ndio kuna lugha pale, kuna utajiri, kuna heshima. Vitu vya nini? Vya thamani. Lakini kinacholeta vile vitu vya thamani ni hekima na maarifa. Ukiwa na hekima unaanza kusogeza maarifa. Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Cha maarifa. Mwenye hekima hapuuzi neno la Mungu. Mwenye hekima hatukani ovyo. Mwenye hekima hachukii ovyo. Mwenye hekima anaweza kaumia sana. Lakini maandiko yanasema kwenye sura ya 8 Methali, inasema hekima halii wala ufahamu hatoi sauti. Hekima, Methali sura ya 8, hekima halii wala ufahamu hatoi sauti. Ukienda huko kwenye vigodoro utakuta watu wanatukana na matusi ya nguoni.
Hawana nini? Hekima. Na ukikuta hana hekima pia hana nini? Mali. Sasa huyu yuko chini, ni anguko. Kwa hiyo anguko la kwanza, Mungu anakuwa pale, anakuchukua kwenye maarifa, hekima, maarifa, Mungu anakupandisha. Akikufikisha kiwango fulani, akaona umeanza kukaa na vitu vya thamani, Mungu anataka vile vitu vya thamani vianze kutambulika kwamba vimetoka kwenye wigo wa himaya yake. Yaani aanze kuona gari alilokupa linaelekea ibadani, akupe nyumba aliyokupa inakaribisha watumishi, aone biashara aliyokupa inatoa sadaka. Kwenye kuinuliwa Mungu anaishi ndani. Anguko la kwanza Mungu anaishi, na anapokuinua yeye anaishi. Lakini ukianza kuweka mbali, kumweka mbali Mungu na mafanikio unayo, Mungu anaanza kukuacha, hakufuati, haji tena kazini kwako. Unaamka asubuhi unaenda kazini uko mwenyewe. Kwa nini? Aliyekuwa amekuinua, aliyekuwa amekupa kipawa, aliyekuwa amekupa karama, aliyeamsha nyota yako, umeanza kwa huna ushirika naye kwenye utoaji, kwenye mfumo wa kukutana kwa mawasiliano. Mungu anatafuta mawasiliano na watu wote aliowaumba kupita kwenye viuno vya baba zao na matumbo ya wazazi wao. Akishawachagua akawaleta kwake, anaanza kufuatilia nyenendo zao, anaangalia kwa nini wako chini. Nimewapa miguu, nimewapa macho, nimewapa masikio, nimewapa pua, nimewapa midomo, nimewapa viungo vyote kamili. Huyu kwa nini bado yuko chini? Anagundua hakuna hekima, anaweka hekima. Anagundua hekima imeingia, anaanza kuleta maarifa. Maarifa ndio mtu tayari yuko ndani ya Mungu, sema haleluya. Alafu anagundua kwamba maarifa haya, maarifa yanampa mtu ubunifu. Mtu anaanza kuwaza biashara, anaanza kuwaza kazi ya kufanya, anaanza kuwaza taaluma fulani. Huyo ameanza kupata maarifa, na anapokuwa na hayo maarifa, maarifa yanamwambia usinunue gari la hivi, nunua la hivi, kwa sababu utaweza kwenda nalo shambani, litaweza kupakia nanasi, litaweza kubeba mihogo. Maarifa yanaanza kumpanua yule mtu. Lakini katika zile movement Mungu anaangalia, huyu alikuwa hana chochote, nimemsogeza kwenye kiwango hiki, na kwangu amefanya nini? Tulikuwa naye akiwa chini, sasa nimemtoa yuko juu, lakini hapa juu amefanya nini? Anaanza kuona pesa zako zinafanya vitu ambavyo havihusiani naye. Hapo hapo ujue shetani ameumia. Wewe kutolewa pale chini, shetani ameudhika. Kwa nini umemwacha pale? Kwa nini yeye anaishi chini siku zote? Wateja wake mbona wanapungua? Dukani wateja wakipungua unaumia. Unaweza kuwatafuta kwa gharama zozote. Hata unapopungua watu kanisani, unaona wachungaji wanaumia. Tunaweza kuwapigia na simu warudi. Kuna kitu kikipungua, shetani anaumia. Na shetani akiangalia, anaona kumbe uko juu, umewekwa juu na Mungu. Ujue anazidi kuumia. Lakini Mungu aliyekuweka juu na yeye anaona hauwajibiki. Si umenielewa? Yaani Mungu anaona amekuweka level fulani lakini hauwajibiki. Alafu muda mchache unaona anaona umemwacha. Yaani wewe ndio umemwacha Mungu, sio yeye Mungu amekuacha. Mungu ndo unakuwa umemwacha. Unapomwacha Mungu hawatafuti hekima. Ndio maana unaona wanaanguka kila wakati. Kwa nini? Ukiwa umeipata hekima, anguko lako ni dogo. Huwezi kuwa mtawala. Kitabu kile cha Methali sura ile ya 8 na mstari wake wa 16, Biblia inasema kwa msaada wangu wakuu hutawala. Rudia hilo neno, kwa msaada wangu wakuu hutawala
Wakuu hutawala na Bwana, naam, waamuzi wote wa dunia.
na wangwana, naam, waamuzi wote wa dunia. Anasema kwa msaada wake wakuu wote utawala. Kwa msaada wake Mungu wakuu wote. Sasa watawala wote wa duniani wapo wanatawala kwa sababu ya msaada wa nani? Wa Mungu. Lakini 17 ndio unasikia anakuambia hivi, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Nawapenda, sema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii, anasema wataniona.
Wale wanitafutao kwa bidii Wataniona.
Sasa ukiangalia hii, anaanza kwa kusema kwa msaada wangu wakuu hutawala na wangwana, naam waamuzi wote wa dunia, na wanipendao na wapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Alafu mstari wa 18, angalia point hii. Anasema utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Mnanielewa au mnasinzia na shida zenu? Kwa sababu lazima mtofautishe shida na elimu. Sasa hivi kuna maarifa nakupa ili utafute kitu cha kukuinua, kwa sababu hapo ulipo umeanguka. Hapo ulipo umeanguka. Sasa nataka upate kitu kitakachokulift kwenda juu, kwa sababu unapojiona umesimama wakati dunia inakuona umekaa, hautasogea mahali. Mtu ukishakuwa na sukari, wewe huwezi kusema umesimama, huwezi kusema unatembea, huwezi kusema utakuwa mtawala, wakati viashirio vyote vinakuonyesha hauna miaka 5 mbele, lazima uwe umefariki. Sasa ndo anasema kwa msaada wangu wakuu hutawala na wangwana, naam na waamuzi wote wa dunia, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na hekima na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia.
Amen.
Alafu 19 anasema matunda yangu hupita dhahabu.
Amen.
Alafu kwingine utaendelea. Anasema matunda yangu, baraka zake, maisha ambayo anakupa yanapita thamani ya dhahabu.
Yes.
Sasa wewe mzee Raymond hapa uletewe dhahabu kilo hata 100, alafu afya mbovu, utazifanya nini? Zitaliwa na watu wengine tu. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Ni maombi yangu na dua, Mungu akakuinue kwa kukupa hekima.
Amen. Amina.
Bwana akuinue kwa kukupa hekima.
Amen.
Kitabu hiki cha Methali sura ya 9 mstari ule wa kwanza anasema hekima ameijenga nyumba yake, amezichonga nguzo zake 7, amechinja nyama zake, amechanganya na divai yake, ameiandalia meza yake pia. Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Hekima amejenga nguzo 7. Hekima. Hekima. Mtu amekomaa kutafuta kupendwa, mtu amekomaa kutafuta kipaji, hana hekima, hawezi kutoboa. Hekima inampandisha mtu viwango. Kuna wasanii wakubwa mimi nawafahamu hapa Tanzania, hata ukianza kumshuti uaga hajibu, uaga hawezi kupoteza muda. Na wengi wanatakaga amshambulie mtu aliyetangulia na yeye ajulikane kwenye mtandao, kwa sababu wengi sasa hivi wanatafuta viewers. Nikimsema vibaya fulani, msanii fulani, watu watanifollow. Alafu unaenda kumsema fulani, alafu unashangaa hajibu na watu hawakuelewi. Alafu ndio kwanza wanajua wewe una madhaifu. Mtu mmoja akajitoa kwenye mtandao akaanza kuongea vitu vya familia, akaongea sana, akaua sana, akaponda sana, akasema sisi ilikuwa hivi na hivi na hivi. Haisaidii. Kuna mtu akishapandishwa hajibu, unashambulia hajibu. Sema amen. Sema tena amen.
Amen.
Mungu anatafuta hekima. Ukiwa na hekima na maarifa atakuinua. Sema haleluya.
Hallelujah.
Punga mkono kama unanielewa.
Amen.
Upewe hekima. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sijui kama mnanielewa ninachosema.
Yes.
Maandiko yanasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu. Naam, utajiri udumuo na haki pia. Utajiri unaodumu na haki. Utajiri unaodumu na haki. Anasema viko kwake. Sasa wewe umekaa kanisani hauna hekima, hauna maarifa. Nyumbani kwako hauna hekima, hauna maarifa. Vurugu zote mtaani unaanzisha wewe, maneno unaanzisha wewe, majungu ya mtaa kwa mtaa unaanzisha wewe. Huwezi kumiliki fedha. Kwa sababu Mungu anasema kwenye kitabu cha Methali 11:8, anasema mwenye haki ataokolewa katika dhiki, na mtu mwovu ataingia badala yake.
Yes.
Lishike sana hilo andiko. Anasema mwenye haki, Methali 11:8, mwenye haki ataokolewa katika dhiki na mtu mwovu ataingia badala yake. Sasa ukiwa si mwenye haki huwezi kufanikiwa. Huwezi. Na ndio ushasikia anasema nawapenda wale wanipendao, ni Mungu. Nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wata.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Alafu anasema na ule utajiri udumuo uko kwangu. Sio ule utajiri umeua familia. Wewe mwenyewe unaanza kuingia maagano, umebakiza miaka 8 ya kufa. Alafu unaanza kuwatoa watoto wako. Ubarikiwe sana mwanangu. Wewe lazima ufanikiwe. Lazima afanikiwe huyu sana.
Yes, amen.
Amenitunza, sema amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani anataka ajifungamanishe na haki alafu afanikiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninachotaka kusema ni hiki. Injili tumehubiriwa. Mtachomwa moto, acha dhambi, acha hiki na hiki, mtachomwa moto. Mtu amelala njaa. Mtu anadaiwa pango la nyumba. Sana unaongeza kumuudhi tu. Yaani yeye na maisha yake hajaona mlango wa kutokea, wewe umekazana unamueleza habari za mbinguni. Na wewe mwenyewe ukitaka kuvuka barabara unaganda pale kwenye zebra, unaangalia huku na huku, na ndio mhubiri unaambia watu watachoma. Mbona wewe hutaki kufa uende mbinguni? Ulishamuona maskini anavuka zebra? Sema amen.
Amen.
Yaani imani hii kuna watu imewainua, lakini imani hii kuna watu imewaua.
Kabisa.
Kwenye imani ndio maana imefika level sahihi, we mtu mwenye dini yake asikuweke kwenye Waingereza wanatumia neno wanasema ile mindset yako asiataki. Kwa sababu dini zote unazoziona zilianza kwa mtu mmoja, mwingine na mke wake, hata ile kubwa yote duniani. Na sio dini inayompa mtu maisha. Kinachompa mtu maisha ni imani. Hizi dini mtu alianza tu amevaa zake kanzu, alafu hivi na nini na mkewe, dini ikaanza. Leo imesambaa dunia nzima. Lakini vipi ukikamatwa kikoba? Hakuna dini inakufuata pale. Vipi umetupiwa vitu nje?
Kabisa.
Hakuna dini inakufuata. Umetupwa gerezani. Shemeji yangu yule pale, mdogo wake mke wangu, amekaa gerezani miaka 15. Ndo ametoka leo ana siku ya 5 kwa mikakati mizito niliyokuwa nikishirikiana na mama kufanya.
Hallelujah.
Amefungwa akiwa kijana mdogo.
Yes.
Katoka ni Jumamosi ya wiki iliyopita. Si ndio mama? Amekaa gerezani mpaka leo. Nilikuwa namtania namwambia hicho ni chuo kikuu. Sasa hivi hamna msomi atakaye kubabaisha.
Yes.
Wewe umekaa miaka 15, umeenda mdogo mpaka umerudi ni baba mtu mzima. Miaka 15 tena gereza zito liko Ifakara pale. Linaitwaje lile bwashe? Idete. Lakini angalia Mungu alivyomtetea, amerudi na afya yake.
Hallelujah. Hallelujah.
Alafu alikuwa ni mnyampaa mkuu, alipofika kula akajiongeza.
Yes.
Magereza wote wakorofi wale mabosi anawanyoa nywele wanapendeza. Wakiingia akawa mtaalamu wa saluni, alianzia hapo.
Yes, amen.
Hebu mpe Bwana makofi na vigelegele. Mungu akiwa upande wako anakupa maarifa.
Amen. Kabisa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka nikuambie Mungu haishi kwanza kwenye dini, hilo wote tunakubaliana. Kwenye dini Mungu hajawahi kukaa. Dini ni mpango wa wanadamu kumtafuta Mungu, hata juzi niwaambia wiki ile. Lakini imani ni mpango wa wanadamu kumtafuta nani? Mungu.
Mungu.
Tuulize sisi tuliokaa darasani kusoma theolojia. Huyu Bwashe amekaa kule, dini haikwenda, na dini yake ni kubwa, iko mchi dunia nzima. Akikwambia dini yake ni kubwa dunia nzima, lakini alipofungwa dini hakuiona. Kilichokuwa kimembariki ni imani, ndio maana ametoka ameokoka. Sasa hivi unaona muda wote anakaa na Biblia hapa.
Amen. Hallelujah.
Pigia Yesu makofi na vigelegele.
Amen. Amen.
Wewe umeshikilia dini, unataka kujiua kwa ajili ya watu, kwa ajili ya dini, utakufa.
Amen.
Sisi tunaitafuta imani inayotoa maisha. Sema haleluya.
Amen. Hallelujah.
Hey. Tilionea mmoja anaitwa Suleiman alisema neno hili. Anasema hivi, mwenye haki huokolewa kwenye dhiki, alafu mtu muovu huingia badala yake. Methali 8:11. Mwenye haki.
Mungu anamtafuta mwenye haki, hatafuti dini yako. Wewe utaipamba dini yako, utaitangaza dunia nzima, lakini bado una dhiki kuu na dini haijakusaidia. Una dhiki kuu. Leo ndio maana tukikutana hivi tunakutana kwa ajili ya imani.
Amen.
Ni siku ya kazi, lakini watu 80 tuko hapa kwa ajili ya imani.
Yes.
Na sio kwa ajili ya dini. Kwa sababu pengine dini yangu hainiruhusu leo kufanya ibada asubuhi hii. Dini yangu hainiruhusu, labda inaniruhusu Jumapili tu ile dini yangu. Lakini kwenye imani kansa zinatoroka, Pressure zinaondoka, Ajali za Disemba zinatoroka, Kila kitu kinatoroka.
Amen. Amen. Yeah.
Hebu mpe Yesu makofi, sema haleluya.
Hallelujah.
Yaani kuna vitu lazima watu watakucheka. Unagonga miaka 50 hauna hata vyumba viwili na sebule, alafu umeng'ang'ania dini, na dini haijawahi kukuuliza unalala wapi. Haijawahi kuuliza. Unatupiwa vitu nje, dini haijui. Umepelekwa mahakamani, dini haijui. Wanakuambia hapa tu, wewe dini gani? Umeandika na kwenye faili. Na mbaya zaidi watu wanafungagwa na dini zao. Umefikishwa hapa, jina lako, dini, wanakujazia, ujue kifungo tayari. Dini. Wanajua tulifunga Wakristo wangapi? Dini. Tulifunga Waislamu wangapi? Dini. Yaani kila aliyoko magereza lazima akasema dini yake. Sasa unafungwa na dini. Wacha nikusomea andiko, fungua kitabu cha Mathayo. I mean, niache hiyo niende kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Faster, twende hapo. Na kitu nataka nikusomee mara moja, alafu nisikuchoshe na wewe usinichoshe. Sema amina.
Amen.
Nisikuchoshe usinichoshe. Anasema hivi kwenye sura ya 20 na mstari wake mzuri wa 7. Hata siku ya kwanza ya juma tulipokuwa tumekutana ili kumega mkate, Paulo akawahutubu akiazimu safari siku ya pili yake. Naye akafululiza maneno yake hata usiku wa manane. Palikuwa na taa nyingi katika orofa ile tulipokuwa tumekusanyika. Kijana mmoja jina lake Eutiko alikuwa ameketi dirishani, akalewa na usingizi sana. Hata Paulo alipoendelea sana kuhubiri, akazidiwa na usingizi wake, akaanguka toka orofa ya tatu. Akaanguka toka orofa ya tatu. Sasa hapa ufuate vizuri. Huyu kijana akaanguka toka orofa ya tatu,
Akainuliwa,
akainuliwa, amekwisha kufa. Paulo akashuka, akamwangukia, akamkumbatia. Paulo hiyo akasema, msifanye ghasia, maana uzima wake ungali umo ndani yake.
Amen.
Akapanda juu tena, akamega mkate, sheria za dini, akalala. Akazidi kuongea nao, hakuacha kuhubiri hata alfajiri. Ndipo akaenda zake. Wakamleta yule kijana yu mzima, wakafarijika faraja kubwa sana.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Ndio maana nimekuja kukwambia kwamba kila kilichokufa, kilichoanguka toka mahali popote, ni maombi yangu na dua mchana wa leo, Bwana akakiinue tena.
Amen.
Kama ni biashara, Mungu akainue tena.
Amen.
Kama ni kazi yako, Mungu akaifufue tena.
Amen.
Kama ni ndoa yako, Mungu akaifufue tena.
Amen.
Kama ni uchumi wako, Mungu akaufufue tena.
Amen.
Maandiko yanasema kijana Eutiko alikuwa amelewa na usingizi na aliketi gorofa ya tatu. Paulo alikuwa amemaliza kumega mkate na alikuwa ziara anaelekea sehemu fulani, akaanza kuhubiri. Maandiko yanasema maneno ya Paulo yakawa matamu na akazidi kuongea.
Hayakuwa maneno ya dini, yalikuwa ni maneno ya imani. Ndio maana imani ilihusika wakati mtu ameanguka, sio dini.
Amen.
Paulo alikuwa ananena maneno ya imani. Na yule Eutikiko alipokuwa amedondoka, watu wakataka kufanya ghasia, wakasema ni mkutano gani huu umesababisha roho imemtoka mtu? Ni mkutano gani huu umesababisha mtu amekufa katikati yetu? Ni mkutano gani huu? Ni maneno gani haya yaliyosababisha mtu mwenzetu roho imemtoka? Wasijue kama alizidiwa usingizi, lakini wakati wanafanya ghasia, wanataka kuzuia imani kuendelea mbele. Maandiko yanasema Paulo akashuka kwa yule marehemu.
Yeah.
Wakati watu wanamwangalia, wanashangaa na kusikitika, wao wanakiona kifo, wao wanaona mauti, lakini imani ya Paulo ilikuwa inaona uzima ndani ya kijana yule.
Yes. Amen.
Ndio maana hakuona kama wao.
Yeah. Amen.
Akainua macho yake akawaambia kule gorofani, msifanye ghasia wala msipige kelele.
Thank you, Jesus. Sante.
Kuna mtu amefilisika mahali hapa, waambie majirani wanyamaze mara moja.
Sante. Sante. Yes.
Hilo ni anguko la kwanza, atainuka tena. Kuna mtu leo amefilisika, ameuza vitu vyake, ninasema hilo ni anguko la kwanza, lakini atainuka tena.
Amina. Yes. Hallelujah.
Kuna mtu amekataliwa, ninasema hilo ni anguko la kwanza, lakini atainuka tena.
Amen.
Kuna mtu mwingine amefukuzwa kazi, hilo ni anguko la kwanza, lakini atainuka tena.
Rakayeketebo. Yes.
Kuna mtu mwingine amedhihakiwa na ukoo, wengi wamemuona hana akili, umaskini unamtesa leo.
Hallelujah.
Ninasema hilo ni anguko la kwanza, lakini huyu mtu atainuka tena, kwa sababu Bwana aonavyo sivyo wanadamu waonavyo.
Hallelujah. Amen. Thank you, Jesus.
Mungu anavyokuona leo sivyo majirani wanavyokuona.
Yes. Amen.
Wanaweza kukuona una kitu kabisa, wanaweza kukuona maskini wa kutupa, lakini jicho la Mungu linaona utainuka tena.
Yes.
Na mimi natabiri kama mmoja wa manabii katika taifa hili ya kwamba naona kuinuka kwako, ninaona magari yako, ninaona biashara zako, ninaona kazi zako.
Hallelujah. Yeah. Man. I receive. I receive. I receive.
Hata kama wanaona umeanguka, ninasema utainuka tena katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Inua mikono, sema haleluya.
Yeah. Hallelujah.
Maandiko yanasema wasifanye ghasia, na mimi nasema majirani zako wote wasifanye ghasia, watoto wako wasifanye ghasia.
Hallelujah. Hallelujah. Amen. Yes. Amen.
Umeuza nyumba yako, umeuza biashara yako, umeuza kazi yako, ninasema wasifanye ghasia.
Yes. Amen.
Umeuza magari yako, wasifanye ghasia. Umeuza biashara zako, wasifanye ghasia.
Rakayeketebos.
Wanapoona kifo chako, Mungu anaona uhai wako.
Rimayakateboseke. Hallelujah.
Ndio maana imani tuliyoibeba, kila kilichokufa tunaona kitakuwa hai tena.
Amina. Yes. Yes.
Hata maisha yetu tunaona yatakuwa hai tena.
Amen.
Huu sio mwisho wa maisha yetu.
Amen.
Inua mikono, sema haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ninatangaza kama mmoja wa mitume kwamba kila kilichoharibika kwako ni majira sahihi mwaka huu.
Amen. Amen.
Kabla hujapinduka huu mwaka, Mungu anaenda kufanya jambo jipya.
Amen.
Hao wote waliokucheka watabaki meno wazi, lakini nasema hivi, Bwana anaenda kuwaumbua.
Rakayeketebosaka. Rimayakatandabo. Yes, Lord.
Huu sio wakati wa dini, huu ni wakati wa imani.
Amen.
Dini yako imeonyesha udhaifu, dini yako imeonyesha huna kitu, lakini imani inaenda kuanzisha jambo jipya.
Amen. Thank you, Jesus. Sante Bwana.
Imani inaenda kuanzisha biashara mpya.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Imani itaanzisha afya mpya.
Yes. Amina.
Wamekuja wana kansa, wamekuja wana sukari, wamekuja wana presha, wamekuja wamefukuzwa kwenye ndoa zao na haki zao, lakini imani imerudisha heshima zao.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Yeah.
Imani imerudisha biashara zao.
Yeah.
Imani imerudisha kazi zao. Ni maombi yangu na dua leo, Bwana akuondolee roho ya udini, akuachie roho ya imani.
Yeah. Hallelujah. Amen. Thank you, Jesus.
Kwenye imani najua utatoboa. Kwenye imani maisha yako yatabadilika.
Yes.
Hata kama huna kitu leo, ninakuhesabia siku chache, mwaka utakapopinduka, mwaka unaokuja hautakuwa kama uliopita.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Hata serikali itakayokuja haitakuwa kama iliyopita.
Amen. Hallelujah.
Kuna mambo mapya kwa wakati mpya.
Amina. Thank you, Jesus.
Kuna mambo mapya kwa majira mapya. Kuna mambo mapya katika wakati mpya.
Hallelujah.
Inua mikono, sema haleluya.
Amina. Hallelujah.
Sema tena haleluya.
Hallelujah.
Naomba uketi.
Hallelujah. Yes.
Naomba uketi kidogo kwenye uwepo wa Bwana.
Amen. Amen.
Wakati niko kwenye ziara za kiserikali, kuna sehemu tulifika, mke wangu anakumbuka. Mimi nilikuwa na magari yangu yote mawili ma V8 yale, na yote yamewekwa bendera za taifa. Tukafika sehemu tukakuta bamba basi fulani ya mkoani yamepaki.
Wakasema hapa hatuwezi kupita, mabasi yamepaki, pana kina kirefu. Na mimi nilikuwa nawahi jambo ng'ambo ya pili. Nikashangaa sana, hatuwezi kupita. Nikashuka nikatazama magari yangu, ndani yangu nikasikia Mungu anasema hizi gari zote zina four wheel. Na mimi nilinunua magari yale ya heshima, sitembeleagi magari yale ya kishenzi shenzi. Ya kwangu ni ya heshima.
Amen. Amen.
Basi nikamuita mwenyeji mmoja, maana ndo lami kule wanasema gari hazipiti. Nikamuuliza hizi njia za pembeni mbugani na nini, akatuelekeza. Nikasema mimi udereva wangu nimejifunzia machimboni kule Geita polini, na mimi ni dereva mwenyewe siendeshagwi. Kuna wakati mke wangu alianza kusema, level tuliofikia kimaisha sasa hivi utafutiwe dereva baba, usichoke sana. Nikamwambia mimi ni kamanda,
Amen.
mimi ni askari.
Amen.
Siwezi kuendeshwa. Kwanza anayeniendesha huwa simuamini na ninamkosoa kila wakati. Sasa hivi na mke wangu akiwa ana drive gari yake, tunaenda wapi tunaenda wapi, kila saa naona jicho nimemkazia. Namwambia mbona umpiti huyo? Mtu hajui. Wengine ni wastaafu, wanaendesha gari zao wanazibembeleza kwa sababu service itakuwa mtihani barabarani. Haendeshi gari spidi, anataka ikae miaka 10 haijaharibika. Namwambia mpite huyo, sisi sio wastaafu. Pita huyo, weka mbele tuokoe muda wa majukumu.
Yes. Amen.
Na wewe ukinunua gari usijali kwamba mimi ni mstaafu, we kimbia spidi, Mungu anaishi kwenye muda. Ndio maana ukiuchezea muda umechezea maisha yako na kuachilia roho ya kuwahi mambo yako katika jina la Yesu.
Amen. Amina. I receive in the mighty name of Jesus.
Mnakutana barabarani, mtu mwingine anachati na hawara yake anawachelewesha. Wewe unayejua unakoenda, pita mbele, nyanyuka.
Amen.
Na Mungu akakubariki usafiri wa kwenda spidi. Mzee Makarwe, Mungu akupe usafiri wa kwenda spidi.
Amen. Amina kubwa.
Lakini gari yako ni nzuri kwa sababu kwanza haibuguzi mafuta. Alafu ukiamsha inaenda. Sema amina.
Amen. Amen.
Mimi naamini vijana wangu wote watamiliki magari. Biblia inasema baba alivyo ndivyo mwana.
Alivyo.
Sasa kama mimi namiliki, wewe usimiliki vipi? Na mimi ndo naachilia upako wa mafanikio kila siku.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Kuna wakati unakuja. Nimekwambia yule Eutikiko alipodondoka kwenye mkutano, Paulo anahubiri, watu wakaanza ghasia. Alikuwa anahubiri neno la Mungu. Kwa nini mtu afie hapa? Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa nini afie hapa? Wakaanza ghasia, wanataka kumfanyia Paulo fujo. Paulo akasema subirini.
Hallelujah.
Kumbe kijana alizidiwa usingizi. Paulo akashuka akasema acheni ghasia. Mitume wana mandate ya kurudisha roho.
Amen.
Ndio maana jambo likishindikana kwa mchungaji, likashindikana kwa mwinjilisti, likashindikana kwa padri, likashindikana kwa shehe, likifika kwa mtume ni breakthrough.
Hallelujah. Amen.
Yesu anawaambia mitume, nimelijenga kanisa hili
Amen.
katika mwamba, milango ya kuzimu haitaliweza. Ndio hili kanisa la Kipentekoste lilijengwa.
Amen. Hallelujah.
Siku moja mtume Paulo anapita sehemu, Petro anapita sehemu, kivuli chake kikaanza kuponya watu. Mimi wakati naokoka pale mjini Mwanza, mke wangu anajua tulianzia injili pale Majanini Nyakato Meko. Nilikataa mimi, nikawa nashangaa. Mkutano wa baba yetu mzee mtu mzima amehubiri, amehubiri na alikuwa anahubiri siku za mwisho, kitabu cha Ufunuo. Mzee wetu anahubiri, anahubiri akiwa mkongwe, sisi ndo tumeokoka. Akihubiri yeye hatoi pepo. Kuna mahema huwa yanajengwa nyuma huko, yanawekwa maturubai, vibanda kwa ajili ya kuombea wagonjwa. Nakuta wainjilisti wanakemea pepo, wamezunguka kama sita, wanakemea kwa jina la pepo, linaruka mara linawatukana, hey, nyinyi wenyewe ni mashetani na nini, pepo linawatukana, wanatoa hadi jasho, wamesweti. Na si unajua kuna walokole wa design fulani, unakuta ameniga tai hata kama joto kali, ameniga tai, kwa hiyo anakemea mea kwa jina la Yesu, jasho linamwagika mpaka linamwagikia na yule mwenye mapepo. Mimi nikawaga naumia sana, sema kama tumepewa mamlaka vinywa vyetu hivi kuumba, mimi kwa nini tusikemee, tusitamke neno kwamba wewe pepo hustahili kumsumbua huyu, chomoka mara moja. Wewe ulishaona mvamizi wa nyumba anakataa kutoka? Yaani wewe umetoka zako safari, unaingia ndani, Ukute kuna mtu kajitia uchizi kakunja nne kwenye sitting room yako na humjui ametoka wapi. Si ndio mapepo yanavyoingia kwenye miili ya watu?
Yes.
Amekunja nne alafu humjui wala sio ndugu yako. Alafu uanze kumbembeleza eti jamani, kwa jina la Yesu toka nje.
Haiwezekani.
Huyo ni neno moja tu.
Yes, amen.
Ni neno nini?
Moja.
Moja. Tunakuwa kama Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Biblia inasema, kwani hamjui kama ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kwamba Roho wa Mungu anaishi ndani yenu? Na mtu akiliharibu hekalu hilo, Mungu naye atamharibu mtu huyo.
Amen.
Yaani manake wewe unapoishi ndani umejaa Roho wa Mungu. Ndio nguvu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka, Yesu akapelekwa nyikani na nani? Na nguvu za Roho.
Amen.
Nyie wanachuo cha Biblia mwe mnafuatilia hivyo. Akapandishwa nyikani na nguvu za Roho Mtakatifu. Alafu sisi tumeambiwa, Yesu mwenyewe anasema sitawaacha yatima. Nimewafunulia mengi, lakini mengine yaliyobaki ya ziada atakuja Roho Mtakatifu, atakaa kwenu. Yeye ndo atakayewafunulia yale ambayo sikuambia. Ndio maana leo sisi mitume, manabii, tunaweza tukawa tuko serikalini, lakini huwezi kusikia unainuliwa uombee kikao. Huwezi kuambiwa. Ataitwa askofu na msalaba wake mkubwa kutoka dini fulani, kwa sababu si hawaoni mbali. Yaani hata kama mambo yameharibika, ameshawekewa kaglasi pale kamaji, halafu na viongozi wamekaa hapo, yeye anadili na yale maji tu. Dunia inaharibika, nchi inaharibika, inaenda ndivyo sivyo. Askofu yuko pale na msalaba wake, anapiga fundo la maji, anatulia. Akiambiwa kuomba, anainuka, anaanza kuomba. Maombi yenyewe marefu kishenzi. Mitume, nabii hawaaminiki serikali. Kwa nini? Anaweza kuinuka, Mungu amemsemesha jambo gumu, akiambiwa kuomba akaanza na meza kuu, kwamba hii meza yote imeoza na mitandao imeshachukua na picha zishapigwa, mtayafutaje kwa watu? Ndio maana tukikaa pale tunakaa kama protocol tu, hatukai kama maaskofu, hatukai kama mitume, tunakaa kama protocol, tusije tukakosa mkate. Sema amina.
Amen.
Punga mkono kama unanielewa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Lakini tuna mahali pengine tena pa kusemea. Ndio maana leo ninachokujenga wewe, nataka uiheshimu imani, usiheshimu dini.
Yes.
Dini, kila dini aliyeianzisha kuna staili aliyokuja nayo. Kuna staili aliyokuja nayo. Hapa msivuke wala msiende hivi, huku msiende. Dini ni mipaka, lakini imani haina mipaka.
Amen.
Na kazi ya dini dunia nzima, kazi ya dini, sisi tuliofanya research na theology, kusoma kabisa, usomi wa kukaa darasani, tunajua kazi ya dini ni mbili. Nilishagawaambia ni kufungisha ndoa na kuzika. Tafuta kazi ya dini nyingine. Inawaunganisha watu waliopatana wenyewe, inawafungamanisha ndoa. Na serikali ilivyo ya kidwanzi ikasema hamna dini itakayokuwa na vyeti vyake vya kuwapa wanandoa.
Say.
Vyeti vyote vinatoka serikalini. Wewe unakuwa ni msajili wa ndoa, tumesimamia hata ile tuliofungisha pale sisi, lakini cheti kinatoka wapi?
Serikalini.
Serikalini. Kwa nini serikali haijawaamini watu wa dini? Sema amen. Kwa nini tusiambiwe kanisa letu hili sasa hivi tuna matawi nchi nzima, tuna matawi Botswana, Jesus Power hii tuna matawi Botswana.
Amen.
Mmeona nikienda na hubiri injili narudi na dola. Sema amen.
Amen.
Mmeona tunafanya kazi. Lakini hauwezi kuaminika kuambiwa wewe utengeneze cheti cha kuwafungisha watu ndoa, kwa sababu kila raia ni mali ya serikali, sio mali ya dini. Dini yako hiyo utaandikisha wakati unaenda kwenye matatizo, unaenda kwenye sheria, unaenda kwenye nini, ndio unaiandikisha dini, lakini hainaga msaada. Na dini hiyo hiyo inakutembelea siku umefunga kauli, unapelekwa malaloni, ndio dini inakuja.
Anakuja na kiongozi wa dini, anasema Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe.
Say.
Kwisha kazi yako. Sijui mnanielewa?
Amen.
Sasa we jifanye eti unataka kufia dini badala ya kufia imani. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Maandiko yanasema Eutiko alipodondoka toka gorofa ya tatu akafika chini, alikata roho. Mtume Paulo akashuka pale. Maandiko yanasema alipomwangukia na kumkumbatia yule marehemu, akageuka akawatazama watu wa gorofani, akasema msifanye ghasia, uhai ungalimo ndani.
Hallelujah.
Na mimi nasema uhai ukaonekane kwenye kazi zako.
Amen. Amina.
Nasema tena uhai ukaonekane kwenye biashara zako.
Thank you, Jesus. Amen.
Nasema uhai ukaonekane kwenye kazi za mikono yako.
Amina. Amina.
Watu wasione wewe kufeli, sema amina.
Amen.
Wasione wewe kufeli.
Yeah.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Nilikuwa na mke wangu tunaenda Dodoma kwenye V8 ile siku moja, tumemchukua kijana mmoja aliniomba lift, lakini kijana wangu wa Mwanza, ni driver wetu anakaa Mwanza. Akawa naye amechelewa kupanda usafiri, alivyotuambia sisi tumechelewa, nikamwambia sisi tushaondoka tunaelekea Dodoma. Akasema basi niwakimbilie nichukue usafiri. Tukashauriana na wife, ilikuwa asubuhi, tumsubiri. Tukamsubiri sehemu, akaja akaingia kwenye gari. Angalia Mungu alivyo ajabu. Alivyoingia kwenye gari, nimekanyaga ile mashine, lakini jana yake tulikuwa na ibada kubwa na wai vikao alfajiri, na wai vikao, tuko na mama, tulikuwa na nani mwingine, mchungaji nani, si Ndibalema, siku ile tunaenda tumekanyaga mafuta kwa sababu mimi nakimbia sana, gari inagonga mia na mia na, tuko lami, yani tumepita Gairo, tunakaribia Dodoma. Ghafla nikapigwa usingizi wa ghafla. Kwa mara ya kwanza sijawahi pata ajali. Gari mimi nimejua kuendesha mwaka 91. 91 na epi hajazaliwa. Bado na kama alikuwa amezaliwa ni wale ambao bado wanafukuzwa na wazazi wao. Wewe kimbia ukavae nguo, kimbia. Kametoka uchi. 91 mimi naenda Mzee Raymond amenielewa. Naendesha gari. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwaka 91. 1991 mimi na drive. Kwa hiyo ni super control driver.
Amen.
Sasa sijui kilichoniletea usingizi, nikasinzia. Mke wangu yuko mbele, haoni kama gari inaanza kuacha njia. Mchungaji tuliyekuwa naye naye yuko kimya tu nyuma, naye haoni, na sijui tulikuwa tumesinzia wote. Spidi 100 na nikasikia kijana ananigonga hapa tuliyempa lifti, mtumishi, tunakufa. Nilivyostuka hivi, imeshaenda inaanza kufyeka manyasi. Nikaikomboa, sikutaka kupaniki wala sikutaka kugusa breki, nikawa kama naiongezea moto, yani na act kama nilikuwa nafanya control. Nikairudisha barabarani, tukanyooka.
Hallelujah. Hallelujah.
Pe Bwana makofi na vigelegele.
Amen. Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Ujasiri unasaidia pia, lakini vinginevyo leo dini ingeshatukuja kutusindikiza.
This.
Haleluya.
Amen.
Hebu.